Taarifa ya tanzia ni kwamba mbunge wa Banisa Kulow Hassan amezikwa katika maziara tu ya umma ya Lang'ata, na viongozi kadhaa akiwemo rais wameweza kumwomboleza mbunge huyo ambaye alifariki jana jioni baada ya kugongwa na pikipiki njiani akitoka msikitini kuelekea kwake siku ya Jumamosi. Marehemu alisifiwa kuwa ni mkarimu na mcha Mungu na vilevile pia mchangamfu. Tumpate mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi atueleze zaidi.
Mbunge huyo anasemekana kugongwa na pikipiki iliyokuwa ikiendeshwa kwa kasi Jumamosi jioni katika mtaa wa South C. Mwendesha bodaboda huyo hata hivyo alitokomea asikamatwe baada ya tukio hilo. Kulow Hassan amekuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan, kaunti ya Nairobi.
Death is an admonishment for those of us who are alive. The person who died dead, what he deserves from us is only dua, prayer. And all of us should pray for him. But for us, it's a lesson. For the rest of us, it's a lesson that we will come one day here, what will happen to us?
Mola iweke roho yake mahali pema peponi, na hiyo ni safari ya sisi zote. We are truly saddened with the passing on of such a peaceful, hardworking, positive and patriotic leader in our country.
Marehemu alikuwa mbunge wa Banisa, kaunti ya Mandera, akihudumu kwa muhula wake wa pili. Na kwa mujibu wa Waislamu, marehemu alizikwa katika maziara ya umma ya Lang'ata, kaunti ya Nairobi. Viongozi kadha wa kadha walimuomboleza marehemu akiongozwa na Rais William Ruto na viongozi wengine kutoka bunge la taifa. Acha watoto 14 pamoja na wajane wawili. Yusuf Mahat Abdi, NTV.